Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Lakini pia niendelee kuwashukuru watu wa Pamoja Tuwalishe kwa namna moja ama nyingine ambayo wameweza kutuhamasisha, hasa sisi watu wa kata ya Kisumwa tulibahatika kupata hii huduma kwa shule tatu ambazo ni Nyanchabakenye hii ambayo tulipo, Marasibora, Tingilime na Kisumwa. Kwa hiyo jumla ni shule nne. Kwa hiyo tunashukuru kwa bahati hiyo ambayo tulipata. Kwa hiyo tunapeleka shukrani nyingi sana kwa upande wa serikali kwa namna moja ama nyingine ambavyo waliweza kupendekeza hizi shule, kwa sababu naamini kwamba vigezo walivyotumia ni kwamba walijua wazazi wa maeneo haya ni wasikivu sana, ni watu ambao hawana mbambamba ya kuweza kupingana na jambo hili la lishe. Ndio maana unaona katika maeneo haya tunafaulu kwa wingi, kwa sababu wazazi wetu, hasa wazazi wa watoto na wananchi wote katika maeneo haya wanajitolea sana na wanajituma sana. Mara baada ya kupata huu mradi tuliwashirikisha wazazi, tukaenda kasi sana na wazazi walitoa michango, lakini pia kwa kushirikiana na wadau wetu ambao tunao ndani ya kata tuliwashirikisha. Mwisho wa siku tuhakikisha kwamba miradi hii inakwenda vizuri. Lakini pia naendelea kuwashukuru wazazi kwa namna moja ama nyingine ambayo waliitikia kwa wito, lakini pia baada ya kukamilisha hii miradi wanajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana. Kwa wale ambao bado wanasuasua kutoa michango, basi utambue kwamba jukumu hili ni la kwetu sote, na jukumu hili tunatakiwa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata chakula ili waweze kuwa na ufaulu, lakini pia ni sehemu ya kuwasaidia walimu ili kuweza kuwafundisha darasani wanafunzi ambao tayari wamepata chakula, ambao wakiwa wameshiba, kwa sababu changamoto ya ukuaji wa sasa, watoto wa sasa sio kama wa zamani. Kwa wanapopata chakula maana yake wanaamka, wanakuwa na mwamko. Lakini pia nikushukuru ndugu mgeni rasmi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ulipofika hapo wakati tunatembelea katika maeneo yetu, hasa katika maeneo ya bustani, changamoto ambazo pia tumekutana nazo kwenye jiko pale. Changamoto, tunayo majiko mawili, tunashukuru shirika la Pamoja Tuwalishe, tunayo majiko mawili, lakini kulingana na ikama ya wanafunzi walioko hapa zaidi ya 1000 na maeneo mengine ya shule ambazo tumepata hii miradi, bado majiko yale hayatoshelezi. Kwa hiyo inaibidi tutengeneze majiko mengine ambayo yanatumia kuni nyingi nje ya majiko ambayo tunayo ili yaweze kutosheleza chakula. Lakini kwa sababu ndugu mgeni rasmi, wewe ni msikivu na umejionea mwenyewe na umeuliza maswali, naamini kwamba utakwenda kutoa suluhisho la jambo hili kwa kushirikiana na watu wa Pamoja Tuwalishe, hata kwa upande wa serikali mkaweza kutusaidia.
Kwa kweli binafsi nimefarijika, nimeona jiko na namna ambavyo wanaandaa chakula. Naomba tuwapigie makofi shule hii, ndugu yangu Nyanchabakenye, wamefanya vizuri sana. Nimekagua bustani yao, lakini pia wameniomba pale kwa maana ya jiko halitoshi, wanayo majiko mawili, lakini kwa idadi ya wanafunzi. Kwa hiyo na mimi wameniomba kwamba tuweze kuona uwezekano wa kuongezea utaratibu, na mimi kwa maana ya katibu tawala na mimi ndio mtendaji mkuu ndani ya ofisi, hilo litafanyika, tunawaongezea majiko mengine mawili. Lakini pia nimekagua bustani yao. Bustani inaonekana kama ni bustani tu kwa kipindi cha masika, lakini kunapokuwa na kiangazi kunakuwa na shida. Kwa nafasi yangu nimewaahidi kwamba nitawaletea tenki la maji la lita 10,000 ili liweze kusaidia kipindi chote cha wewe na mwagia bustani pale. Lakini pia ndugu zangu, napenda